Mashirika mbalimbali yameanzisha mchakato ya kuwapa ujuzi wakazi katika maeneo kame ili kujipatia mapato na kuacha kutegemea ufugaji. Kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, ni hatua inayolenga kusisimua uchumi katika eneo hilo.
Ndiyo furaha ya wakazi wa eneo la Masole, eneo bunge la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi. Japo hawakupata nafasi ya kupata masomo, wamepata ujuzi manyatani kupitia shirika la NRT kwa ushirikiano na USAID. Wanasema mila na tamaduni pia zimekuwa kikwazo kupata elimu, lakini sasa wameona mwanga.
Wazazi wangu waliniuza mapema. Nilikuwa mwaka 16 na sasa niko na watoto 7. Sasa nikasikia hii ujuzi manyatani iko, nikakuja. Lakini bwana wangu naye hakuwa akitaka niende shule kwa sababu ya ujinga ya RSAF.
Eneo hili litapiga hatua kubwa iwapo serikali itashirikiana mashirika kuwapa ujuzi wenyeji na kubadili mienendo ya wafugaji na mila potovu.
Vijana kitambo tulikuwa tunang'ang'ana, wanaiba, mnaenda mnaiba mbuzi, mnapikana, mnauana. Lakini wakati serikali ilileta serikali karibu, wakatupilia mbali story na uwizi nini, kutumia mabunduki.
Mashirika yamejitolea, lakini kuna changamoto si haba kuwafikia azma hii.
Changamoto zimekuwa nyingi. Tumekuwa na wanafunzi wengine labda hawajawahi enda shuleni, kwa hivyo hata labda lugha kama Kiswahili ama hata Kiingereza hawaelewi. Kwa hivyo kuwafundisha skill inabidi mtumie mbinu mbadala.
Mpango huu unalenga kuwanufaisha wakazi katika maeneo ya Baringo, Samburu, Turkana na Pokot Magharibi.
Hii skills ambayo hao vijana wamefunzwa kama ya wiring na ya wasichana kama hiyo ya tailoring na ya catering ni ready market skill. Ni skill ambayo wewe kama uko naye unatoka hapa na unaenda kufanya kazi yako.
Kaunti za ufugaji, mostly they are marginalized communities na pastoralists wana hawatilii maanani sana mambo ya masomo.
Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.